Katika kanisa la Full Gospel Bible Fellowship, makao makuu barabara ya Sam Nujoma, Mwenge, Dar es Salaam. Jumapili ni siku ya Bwana.
Inafurahisha siku hii kuwa miongoni mwa maelfu ya watu waliokusanyika mahali pamoja wakimsifu Mungu kwa nyimbo nzuri na kumwabudu katika roho na kweli, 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 kweli.
Katika kaseti hii utasikia mafundisho ya neno la Mungu katika siku mojawapo ya Bwana yakiletwa kwetu na Askofu Mkuu wa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship, Askofu Zakaria Kakobe.
Hakika hutakuwa ulivyo baada ya neno hili lililojaa nguvu ya Mungu. Fungua moyo wako kupokea chakula cha kiroho.
Tunapomkaribisha sasa Askofu Zakaria Kakobe.
Tunapomkaribisha sasa Askofu Zakaria Kakobe.
Muombe Mungu. Mungu mwema, asante kwa sababu umetukusanya mahali hapa kwa makusudi ili upate kutubariki. Roho Mtakatifu, karibu ili upate kuzungumza nasi. Tufundishe ili tupate kujua yale yanatupasa kujua na kujua njia itupasayo kuiendea. Karibu Roho Mtakatifu, ili yamkini upate kututoa katika hatua hii tuliyoko na kutupeleka katika hatua nyingine, maana wewe ni Mungu unayetufundisha ili tupate faida. Yatwae basi yaliyo ya Kristo na kutupasha habari. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu imekuwa hivyo na kuzidi, katika jina la Yesu, amen. Somo letu sasa lina kichwa kufundishwa na Roho. Kufundishwa na Roho Mtakatifu. Kufundishwa na Roho Mtakatifu. Kufundishwa na Roho Mtakatifu. Leo tunaangalia jambo muhimu sana kwa kila Mkristo. Jambo muhimu ambalo linatupasa kujifunza katika kanisa lote la Mungu. Wako watu wengine ambao watakuwa wanafundisha kwamba mtu baada ya kuwa ameokolewa hapaswi kufundishwa na mtu yampasayo kufanya. Hakuna haja ya mtu kumfundisha mtu ni mavazi gani ya kuvaa, ni mavazi gani ambayo hapaswi kuyavaa. Hakuna haja ya kumfundisha mtu na kumwambia kwamba mume uliye naye si wako, lakini mume wako wa kibiblia anapaswa kuwa huyu au yule. Hakuna haja ya kumfundisha mtu kazi gani ya kufanya iliyo katika mapenzi ya Mungu na ni kazi gani isiyompasa kufanya ambayo haiko katika mapenzi ya Mungu. Na watu hawa watakuwa wanaelezea kwamba mtu anatakiwa kuachwa mwenyewe tu, alafu Roho Mtakatifu atamfundisha kila mtu yampasayo kutenda. Alafu hatua kwa hatua utaona yule mtu mwenyewe tu anabadilika kwa sababu amefundishwa na Roho Mtakatifu aliyoko ndani yake. Je, jambo hili ni sahihi? Jibu ni kwamba sio sahihi katika kweli yote. Kwa hiyo tunachukua muda leo kuangalia kwa undani ni nini maana ya kufundishwa na Roho, na Roho Mtakatifu anatuongozaje wa Kristo. Katika hatua za mwanzo za somo letu, ni muhimu kwa kila mmoja wetu kufahamu kwamba Biblia inaeleza waziwazi kwamba Roho Mtakatifu ni kiongozi wetu, ni kiongozi wetu watoto wa Mungu. Awaye yote ambaye ni mwana wa Mungu ataongozwa na Roho. Awaye yote ambaye ni mwana wa Mungu ataongozwa na Roho Mtakatifu. Warumi sasa sura ile ya 8. Warumi sura ile ya 8 mstari wa 14. Warumi sura ile ya 8 mstari wa 14 tunasoma, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Roho Mtakatifu hapa anatajwa kuwaongoza wana wa Mungu. Anatajwa kuwaongoza Wakristo. Si hilo tu, lakini maandiko yananena waziwazi kwamba Roho Mtakatifu ni mwalimu wetu. Miongoni mwa kazi zake ni kutufundisha yote. Na maandiko kadhaa yanaeleza waziwazi juu ya jambo hili. Tuangalie maandiko kadhaa sasa yanayoelezea jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alivyo mwalimu wetu. Nehemia sasa sura ya 9 mstari wa 20. Nehemia sura ya 9, Nehemia sura ile ya 9 mstari wa 20, hapa tunasoma: ukawapa na roho yako mwema ili kuwaelimisha. Angalia maneno hayo. Ukawapa na roho yako mwema ili kuwaelimisha. Kazi ya Roho wa Mungu ni kutuelimisha. Ukawapa na roho yako mwema ili kuwaelimisha. Yohana sasa sura ile ya 14. Yohana sura ya 14 sasa mstari wa 26. Yohana sura ile ya 14 mstari wa 26. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote. Angalia maneno hayo. Atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Roho Mtakatifu mwalimu wetu. Luka sasa sura ya 12. Luka sasa sura ile ya 12. Luka sasa sura ya 12 mstari wa 11 mpaka mstari wa 12. Luka 12 mstari wa 11 mpaka 12 tunasoma: na watakapowapeleka ninyi mbele ya masinagogi na maliwali na wenye mamlaka, msifadhaike kwa kuwaza maneno yenu jinsi mtakavyojibu au kusema, kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile yawapasayo kuyasema. Kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile yawapasayo kuyasema. Kwa kuwa Roho Mtakatifu atafundisha saa ile ile yawapasayo kuyasema. Roho Mtakatifu mwalimu wetu. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 sasa mstari wa 13. Wakorintho wa kwanza sasa sura ile ya pili. Wakorintho wa kwanza sura ile ya pili mstari wa 13 tunasoma: nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho. Angalia maneno haya. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Waraka wa kwanza Yohana sasa sura ile ya pili. Waraka wa kwanza Yohana sasa sura ya pili mstari wa 26 mpaka mstari wa 27. Waraka wa kwanza Yohana sura ya pili mstari wa 26 mpaka mstari wa 27. Hapa tunasoma: nimewaandikia haya katika habari za watu wale wanaotaka kuwapoteza. Nanyi mafuta yale mliyopata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Angalia maneno hayo, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanayowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama alivyowafundisha, kaeni ndani yake. Mafuta hapa vile vile yanamzungumzia Roho Mtakatifu, mwalimu wetu. Sasa watu wengine watatumia maandiko haya kuelezea kwamba mtoto wa Mungu au mtu aliyeokolewa hana haja ya kufundishwa na mtu yeyote. Hatuna haja ya kumwelezea yampasayo kufanya, kwa sababu huyu Roho ambaye ni mwalimu atafanya kazi yoyote peke yake. Ni kumwacha tu hivyo hivyo mtu aliyeokolewa anaingia kanisani na kutoka kanisani, na huyo Roho ataendelea kumfundisha taratibu, na hatimaye atajikuta tu amebadilika mwenyewe, kwa sababu atakuwa anaongozwa, atakuwa anafundishwa na Roho. Kama tulivyotangulia kujifunza, hiyo sio kweli yote. Katika mpango wa Mungu, Mungu amepanga kufanya kazi pamoja na wanadamu. Kazi ya Mungu ya kumfundisha mtu, kumhekimisha, kumwelimisha na kumtoa katika hatua moja ya kiroho hadi kufika katika hatua nyingine inafanywa kwa ushirikiano kati ya Mungu na wanadamu aliyowachagua kufanya kazi pamoja naye. Katika Biblia zetu tunaona watumishi wa Mungu ambao wanaelezea kwamba wao ni wafanyakazi pamoja na Mungu. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 5 alafu mstari wa 9. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 5 halafu mstari wa 9 tunasoma: basi Apolo ni nani na Paulo ni nani? Ni wahudumu ambao kwao mliamini, na kila mtu kama Bwana alivyompa. Kama Bwana alivyompa. Apolo, Paulo. Mstari wa 9. Sasa wanatajwa hawa ni wafanyakazi Pamoja na Mungu. Mstari wa 9 hapa tunasoma, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Yaani Apolo, Paulo ni wafanyakazi pamoja na Mungu. Ni muhimu kuelewa kwamba mtu aliyeokolewa mwenyewe, pamoja na kwamba Roho Mtakatifu ni mwalimu, ni kiongozi wetu, inakuwa vigumu sana kwa mtoto wa Mungu aliyeokolewa katika hatua za mwanzo hata kuijua sauti ya Roho Mtakatifu anaposema naye na kuweza kuipambanua sauti hiyo ya Roho Mtakatifu na sauti nyingine za kigeni. Ni muhimu kuelewa kama Biblia inasema yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 14 mstari wa 10. Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani. Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani. Ziko sauti za namna nyingi duniani. Iko sauti ambayo mtu anaweza kuisikiliza akafikiri ni sauti ya Roho Mtakatifu, kumbe ni sauti ya Ibilisi, kumbe ni sauti ya shetani mwenye lengo la kumpoteza. Kuna sauti ambayo mtu anaweza kuisikiliza akafikiri ni sauti ya Roho Mtakatifu, kumbe ni sauti ya nafsi yake mwenyewe na wala si sauti ya Roho Mtakatifu. Na tukiangalia maandiko tutaona ilichukua muda hata watumishi wa Mungu ambao wanatajwa katika Biblia waliofanya kazi na Mungu kwa viwango vya kipekee kuijua sauti ya Mungu. Mfano mzuri tunaopata kwa Nabii Samueli. Samueli, kama wengi wetu tunavyofahamu, tangu utoto wake mama yake alimweka wakfu nyumbani mwa Bwana. Mara tu ya kuzaliwa kwake aliwekwa wakfu nyumbani mwa Bwana, akatolewa, akatengwa tangu utoto wake kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Sasa katika hatua za mwanzo Samueli hakuweza kufahamu sauti aliyokuwa anaisikia kwamba ni ya Mungu. Na je, alipata msaada gani? Msaada wa kuifahamu sauti ile kwamba ni ya Mungu ulitoka wapi? Twende pamoja sasa katika Samueli. Samueli wa kwanza sura ile ya 3. Samueli wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa kwanza. Tutasoma mpaka mstari wa 14.
Samueli wa kwanza sura 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14 tulisoma. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa ameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana alipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli. Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Alisikia sauti, lakini kimsingi hakujua kama ni sauti ya Bwana. Alisikia sauti inamwita Samueli, Samueli, naye akaitika, mimi hapa. Lakini alifikiria ile sauti ni ya Eli kuhani aliyekuwa karibu naye. Akamwendea Eli kwa haraka, akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Nasikia maneno hayo, ni Bwana anamwita, lakini anashindwa kupambanua na kufahamu hii ni sauti ya Bwana anamwita, lakini anawaza kwamba ni Eli anamwita.
Tafadhali geuza upande wa pili wa kaseti hii.
Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Tuseme wote kwa bidii sasa. Basi Samueli, kwa bidii zaidi ili tuweze kukumbuka na kuelewa. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Ndiyo, Samueli alikuwa bado hajamjua Bwana bado. Maana yake nini? Alikuwa bado hajaweza kuijua sauti ya Mungu na kuipambanua. Ndio maana Bwana anaita, lakini anaitika na kwenda kwa Eli akijua ni Eli anayemwita, na Eli anamwambia, sijakuita mimi, nenda kalale tena. Mara ya kwanza, halafu tena mara ya pili. Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Angalia jinsi ambavyo ilivyo vigumu kuitambua sauti ya Bwana. Mara ya kwanza, tena mara ya pili, tena mara ya tatu, bado anakwenda kwa Eli, wakati ni Bwana anamwita, wakati ni Bwana anataka kuzungumza naye, anataka kumpa maelekezo, anataka kumuongoza katika njia impasaye kuiendea, anataka kumpa maneno ambayo anatakiwa kuwaeleza watu wa Mungu, lakini anapata shida hapa kuitambua kwamba hii ni sauti ya Mungu. Sasa ikawaje? Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto. Eli kuhani mwenye uzoefu wa siku nyingi katika kuwasiliana na Bwana, sasa anagundua Anayemwita huyu sasa ni Bwana. Sasa anamfundisha jinsi ya kufanya. Aha. Kwa hiyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda kalala mahali pake. Bwana akaja akasimama, akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Amekwisha fundishwa sasa na kuhani, amekwisha fundishwa sasa na mchungaji wake ambaye ana uzoefu wa kuwasiliana na Bwana. Na baada ya kufundishwa anaelezwa kwamba hiyo ni sauti ya Bwana. Atakapokuita sasa, itika pale pale ulipo, unaacha kutoka hapo na kwenda kwingine. Itika hapo hapo unapoisikia sauti hiyo na kusema sema, na mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake. Bwana akaja akasimama, akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Ndipo sasa moja kwa moja Bwana anazungumza naye. Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamwasha. Siku hiyo nitatimiza maneno yale yote niliyosema juu ya Eli katika habari za nyumba yake tangu mwanzo hata mwisho. Kwa maana nimemwambia kwamba nitaihukumu nyumba yake milele kwa ajili ya ule uovu aliojua, kwa kuwa wanawe walijiletea laana, wala yeye hakuwazuia. Na kwa hiyo nimeapa juu ya nyumba ya Eli ya kwamba uovu wa nyumba ya Eli hautasafika kwa dhabihu wala kwa sadaka hata milele. Unaweza kuona hatimaye Mungu anazungumza na Samueli. Lakini angalia jinsi ilivyokuwa shida kuipambanua sauti ya Bwana, mpaka ikalazimu awepo mchungaji mzoefu ambaye anaijua sauti ya Bwana kumsaidia Samueli. Sasa ni kwa namna hii, kama tukisema tunaweza tukaongozwa sisi wenyewe, tuna roho, tuna hatari ya kupotezwa. Kama tulivyojifunza, yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, na wengine wengi wameingia katika mtego huo, wakafikiri wanaisikia sauti ya Mungu, kumbe wanaisikia sauti ya Ibilisi, wakapata kila maongozi aliyowapa, na hatimaye wakatumbukizwa katika shimo refu la giza, wakakengeuka kabisa na kuiacha imani, kwa sababu hawakuwa na uzoefu wa kupambanua sauti ya Bwana na kuitofautisha na sauti zilizo za namna nyingi duniani. Sasa kwa sababu hii, kwa maksudi kabisa, ili kuliongoza kanisa la Mungu, ili kuwaongoza watoto wa Mungu, Mungu sasa kama alivyofanya hapa, kama alivyofanya kazi hapa kwa kushirikiana na Eli kumsaidia Samueli, hata leo anafanya kazi pamoja na wanadamu. Haleluya! Ni kwa namna ile ile kwamba Yesu Kristo anaitwa kwamba yeye ndiye mchungaji mkuu wa kondoo. Yesu mchungaji mkuu wa kondoo. Waebrania sasa, Yesu mchungaji mkuu wa kondoo. Waebrania sura ya 13. Waebrania sura ya 13 mstari wa 20. Waebrania sura ya 13 mstari wa 20 tunasoma: basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu Mchungaji mkuu wa kondoo. Angalia maneno hayo. Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu. Mchungaji mkuu wa kondoo hapa anatajwa kwamba ni nani? Anatajwa hapa kwamba ni nani? Yesu. Yesu Kristo mwenyewe vile vile anajitambulisha katika Yohana sura ile ya 10. Yohana sura ile ya 10 mstari wa 11 halafu mstari wa 14. Yohana 10 mstari wa 11 halafu mstari wa 14. Mimi ndimi mchungaji mwema. Huyu ni Yesu mwenyewe anazungumza. Mimi ndimi mchungaji mwema. Sasa mstari wa 14. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi. Yesu Kristo mchungaji mwema. Na Biblia inaeleza vile vile juu ya andiko ambalo wengi wetu tumekuwa tukilitaja tena na tena, la Zaburi sura ile ya 23. Zaburi sura ile ya 23 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 3. Zaburi 23 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Bwana ndiye mchungaji wangu. Huyu ni Bwana Yesu mwenyewe mchungaji wetu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Bwana ndiye mchungaji wetu. Yesu Kristo mchungaji mkuu wa kondoo. Lakini kama tulivyotangulia kujifunza katika mpango wa Mungu, Mungu sasa anafanya kazi pamoja na wanadamu. Analichunga kundi, analichunga kanisa la Mungu. Yesu Kristo kama mchungaji mkuu wa kondoo analichunga kanisa la Mungu kwa kufanya kazi hiyo ya kichungaji pamoja na wanadamu anaowachagua mwenyewe kuwa wachungaji pamoja naye, kulichunga kundi pamoja naye. Na hapa tunaona Mungu mwenyewe anamchagua mwanadamu kulichunga kundi. Zaburi sasa 78. Zaburi sasa sura ya 78. Zaburi sasa sura ile 78. Zaburi sura ile ya 78 mstari sasa wa 70 mpaka mstari wa 72. Zaburi 78 mstari wa 70 mpaka mstari wa 72. Akamchagua Daudi, tuseme wote, akamchagua Daudi. Kwa bidii tena zaidi kama tunaweza. Akamchagua Daudi mtumishi wake, ndiyo, akamwondoa katika mazizi ya kondoo, nyuma ya kondoo wanyonyeshao alimwondoa. Sema kwa bidii, awachunge Yakobo watu wake na Israeli urithi wake. Nani anatajwa hapa awachunge Yakobo, awachunge Israeli? Nani awachunge Israeli hapa? Ndiyo. Mstari 72, akawalisha kwa ukamilifu wa moyo wake, na kuwaongoza kwa busara ya mikono yake. Mikono ya nani hapa? Daudi. Yesu Kristo mchungaji mkuu wa kondoo sasa anamchagua Daudi mtumishi wake, anamchagua mwanadamu ambaye alikuwa anafanya shughuli ya kuchunga tu kondoo, wanyama, na anampa sasa huduma ya kulichunga kundi, kulichunga kanisa la Mungu, kuwachunga Yakobo watu wake, kulichunga taifa la Israeli. Unaweza kuona Mungu anafanya kazi pamoja na wanadamu. Kwa msingi huo tunajifunza jinsi Roho Mtakatifu alivyokuwa anafanya kazi jangwani. Waisraeli walipokuwa wanatoka Misri kwenda Kanaani, wanaitwa kanisa jangwani. Walikuwa ni mfano wa kanisa la sasa ambao sisi nasi tumetolewa Misri ya kiroho, tumetolewa katika utumwa wa dhambi na Yesu Kristo mwenyewe mwana akiwaweka huru, umekuwa huru kweli kweli. Tumetolewa katika utumwa wa dhambi na Yesu Kristo, na sasa tunaelekea Kanaani, nchi ya ahadi ambayo Bwana ametuahidi kwamba nakwenda kuandalia mahali ili pale nilipo ninyi nanyi mpate kuwepo. Sasa Israeli wanaitwa kanisa jangwani. Matendo ya Mitume sasa sura ile ya 7. Matendo ya Mitume sura ile ya 7 mstari wa 38. Matendo 7:38. Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani. Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani. Kwa kutazama kwa makini maongozi ya Mungu katika kanisa jangwani, hapa tunapata mfano wa jinsi kanisa la Mungu leo linavyoongozwa. Sasa nyakati za kanisa jangwani ilikuwaje? Mungu mwenyewe aliwaongoza Waisraeli kwa kutumia nguzo ya wingu wakati wa mchana na nguzo ya moto wakati wa usiku. Angalia maneno hayo sasa katika Nehemia. Nehemia sura ya 9 mstari wa 12. Nehemia sura ya 9 mstari wa 12. Zaidi ya hayo, ukawaongoza kwa nguzo ya wingu mchana. Ili Mungu mwenyewe anawaongoza watu, anaongoza Israeli. Zaidi ya hayo, ukawaongoza kwa nguzo ya wingu mchana na kwa nguzo ya moto usiku, ili kuwapa mwanga katika njia iliyowapasa kuiendea. Alichokuwa anakifanya Mungu, kulikuwa na nguzo ya wingu ambayo inatembea kuwaongoza njia iwapasayo kuiendea, kuwaongoza njia iwapasayo kuifuata. Ile nguzo ya wingu ikipinda kona, wanapinda kona. Ikielekea upande wa mashariki, na wanakwenda upande wa mashariki. Ikielekea upande wa kusini, na wanakwenda kusini.
Ikielekea upande wa kaskazini na wanaenda kaskazini, ikisimama na wanasimama. Hivyo hivyo usiku Mungu aliongoza Wanaisraeli kwa nguzo ya moto. Nguzo ya moto ikielekea mashariki na wanaenda mashariki, ikielekea kusini na wanaenda kusini, ikisimama nao wanasimama, nao wanapiga kambi. Na maandiko yanaeleza waziwazi alikuwa ni Bwana. Kimsingi huyo ndiyo Roho wa Mungu aliyekuwa anawaongoza Waisraeli jangwani kwa kutumia nguzo ya moto, nguzo ya wingu. Sasa ni Kutoka sura 13 tuweze kuona aliyekuwepo nyuma ya nguzo ya moto na nguzo ya wingu hii inayotajwa hapa ni nani? Kutoka sura ya 13. Kutoka 13 mstari sasa wa 20 mpaka mstari wa 22. Kutoka 13 mstari wa 20 mpaka mstari wa 22. Nao wakasafiri kutoka Sukothi wakapiga kambi Ethamu kwenye mpaka wa ile jangwa. Sasa angalia maneno yanayofuata. Bwana naye akawatangulia mchana, ni Bwana mwenyewe. Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia. Ni yule yule Roho Mtakatifu ambaye anatuongoza watoto wa Mungu. Haleluya. Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru wapate kusafiri mchana na usiku. Ile nguzo ya wingu haikuondoka mchana, wala ile nguzo ya moto haikuondoka usiku mbele ya hao watu. Ni Bwana anaongoza watu kwa kutumia nguzo ya moto usiku, nguzo ya wingu mchana. Lakini pamoja na nguzo ya moto, pamoja na nguzo ya wingu, ambavyo vyote hivi vinamwakilisha Roho Mtakatifu kiongozi wetu, bado alikuwepo kiongozi mwanadamu aliyewekwa na Mungu mwenyewe aliyeitwa Musa. Haleluya. Angalia sasa Kutoka sura 33. Ni Mungu mwenyewe anamwambia Musa awaongoze Waisraeli. Kutoka sura 33 sasa. Kutoka sura 33 sasa. No, samahani. Ni Kutoka sura 32. Kutoka sura 32 sasa mstari wa 33 mpaka mstari wa 34. Kutoka sura 32 mstari wa 33 mpaka mstari wa 34 tunasoma. Bwana akamwambia Musa, anamwambia nani? Musa. Mstari wa 34 kuendelea. Basi sasa uende ukawaongoze watu hawa. Nani awaongoze? Nani awaongoze? Piga kelele. Nani awaongoze? Piga kelele. Musa anaambiwa na nani? Anaambiwa na nani? Ndiyo. Bwana akamwambia Musa, basi sasa uende ukaongoze watu hawa mpaka mahali pale ambapo nimekuambia habari zake. Pamoja na Mungu kutumia nguzo ya moto, pamoja na Mungu kutumia nguzo ya wingu wakati wa mchana na nguzo ya moto wakati wa usiku, Pamoja na Roho Mtakatifu mwenyewe kuwa kiongozi, bado Mungu alimchagua Musa mwanadamu kuwaongoza Israeli. Haleluya. Kutoka sasa sura ya 15. Kutoka sura ya 15 mstari wa 22. Kutoka sura ya 15 mstari wa 22. Musa akawaongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu, na wakatokea kwa jangwa la Shuri, wakaenda safari ya siku 3 jangwani wasione maji. Musa akawaongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu. Nani anawaongoza Israeli hapa? Nani anaongoza Israeli hapa? Musa. Sio nguzo ya moto wala nguzo ya wingu. Yuko mwanadamu hapa anayefanya kazi pamoja na nguzo ya moto na nguzo ya wingu. Unaweza kuona. Na kwa namna hiyo hiyo sasa, kwa jinsi hiyo hiyo sasa, Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu wetu,